Zaidi ya yale yaliyokwisha semwa na kiongozi wetu wa mbio za Mwenge na shukrani uliyokwisha itoa, mimi moja kwa moja niende kukaribisha ili uweze kutoa neno kwa ajili ya wananchi wa kata ya Nyegezi na viunga vyake. Afande, karibu.
Ndugu zangu maafisa wa jeshi la polisi, wakaguzi, askari, ndugu zangu wananchi wote wa kata ya Nyegezi, ndugu zangu wajumbe wa kamati ya ujenzi iliyoanza mchakato wa ujenzi katika kituo hiki.
Acha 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 acha.
Leo ni siku nzuri sana kwetu jeshi la polisi, lakini leo ni siku nzuri kwa wananchi wote wa kata ya Nyegezi na mkoa mzima wa Mwanza kupitia tukio hili la leo la kupokea kituo cha polisi
Nipo.
kikubwa, kituo daraja B, ambacho kazi yake itakuwa ni
Kale ka temperature.
kuongeza huduma ya kipolisi kwa wananchi wa kata hii ya Nyegezi pamoja na kata nyingine zote zilizoko jirani. Ndugu zangu, nasema leo ni siku muhimu sana kwetu kwa sababu historia ya ujenzi wa kituo hiki leo ilikuwa inakwenda mwaka wa 6 kama sio wa 7 tangu ujenzi wake umeanza. Kituo hiki kimejengwa kwa nguvu za wananchi kuanzia msingi hadi boma. Walipofika katika hatua ya boma, nguvu zikapungua, lakini serikali ikaingilia kati na hatimaye leo ujenzi wa kituo hiki umekamilika hadi hapa ambapo tumekabidhiwa.
Haina shida biashara.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kamati
Eh? Haina shida, naielewa.
ya ujenzi, lakini na viongozi wote waliokuwepo wakati huo na wananchi wote wa kata hii ya Nyegezi. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza wakuu wa polisi waliopita wa wilaya kwa usimamizi wa karibu, hususan mkuu wa polisi wa wilaya wa sasa SSP Sodoka ambaye bahati mbaya hayupo, kwa jitihada zake kubwa za kuunganisha wananchi, wadau na vyombo vingine vya serikali na hatimaye tukafikia hapa tulipo sasa. Tunawapongeza sana. Ni kwa nini kituo hiki sasa kilijengwa? Lazima tuelewe historia. Wakati huo kata hii na mitaa jirani ilikuwa imegubikwa na matukio makubwa ya kihalifu. Bila shaka ninyi mliokuwepo mnakumbuka matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha, uvunjaji, ukabaji na matukio ya aina hiyo ambayo yalisababisha watu kupoteza mali, lakini yalisababisha baadhi watu wachache kupoteza maisha na wengine kupata ulemavu. Sasa historia iko hivyo, ndio maana wananchi wa hapa wakaamua sasa kwa nguvu zote kwamba sasa ni lazima tukabiliane na hali hii. Wakati wanaendelea na jitihada za kujenga, jeshi la polisi halikukaa hivi, likaendeleza jitihada kubwa za kuimarisha doria na kuwabaini na kuzuia uhalifu uliokuwa umetamalaki eneo hili. Kituo hiki kinaanza kufanya kazi leo kama ambavyo tumekabidhiwa. Lakini kituo hiki wakati kinafunguliwa, hali ya usalama eneo hili imeimarishwa.
Juhudi za wananchi, lakini ni juhudi za jeshi la polisi. Nipende kuwapongeza wananchi wa kata hii pamoja na uongozi wa jeshi la polisi wilaya ya Nyamagana, hasa kwa kuhamasisha wananchi kuhusu swala zima la ushirikishwaji wa jamii katika kuzuia uhalifu. Lakini niwashukuru wananchi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu na hatimaye sisi jeshi la polisi kuzifanyia kazi vizuri na hivyo kudhibiti matukio ya kihalifu katika eneo hili. Kituo hiki ni kituo kikubwa, Class B station. Vituo vya polisi vina madaraja. Hiki ni kituo daraja la B. Ni kituo kikubwa chenye hadhi ya kama vituo vingine vya wilaya. Ni kituo ambacho hatuwezi kukisifia kwa sababu tayari wameshasema wenzangu waliopita, lakini ni kituo cha viwango. Hongereni tena wananchi wa kata hii ya Nyegezi.
Kivuli kiko mbali. Kivuli kiko mbali.
Ndugu zangu, kituo hiki kitatoa huduma
Subiri, tulia kwanza, tulia.
kwenye vituo vifuatavyo.
Bebea lote.
Kituo cha polisi Igogo watapata huduma zao hapa.
Wewe relax tu, usihangaike.
Kata ya Mkuyuni, kata ya Butimba, kata ya Nyegezi ambayo ndio hii, kata ya Luchelele, kata ya Mkolani, kata ya Buhongwa na kata ya Lwanima mtapata huduma hapa. Kituo hiki kitakuwa na afisa, kitakuwa na wakaguzi, kitakuwa na askari wa vitengo mbalimbali ambao watakuwa hapa kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Vituo vingine vile vidogo vilivyopo katika maeneo haya vitaendelea kutumika kwa ajili ya huduma ndogo, lakini huduma kubwa za kipolisi zitapatikana hapa. Igogo itaendelea kutoa huduma, lakini huduma kubwa za kipolisi zitapatikana hapa. Hali kadhalika na vituo vingine. Kuwepo kwa kituo hiki na vituo vingine ni mpango ambao umefanikiwa wa kusogeza huduma za kipolisi karibu na wananchi. Kwa hiyo basi, jeshi la polisi tunaomba ushirikiano wa wananchi kutoka kata zote hizi na maeneo mengine jirani ili kuzifanya kazi zetu kuwa rahisi. Kazi za polisi zinahitaji taarifa, taarifa za uhalifu na wahalifu, na sisi tunawahakikishia doria inakwenda kuimarishwa zaidi, misako dhidi ya wahalifu inakwenda kuimarishwa zaidi. Yale matukio yaliyokuwa yamebaki yenye kuleta usumbufu, mwarobaini unakwenda kupatikana. Lakini ujenzi wa kituo hiki ni chachu kwa vituo vingine. Nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi wa maeneo jirani kama Luchelele waige mfano wa kata hii ya Nyegezi. Pale Luchelele karibu na chuo kikuu cha Mtakatifu Augustine kuna kituo cha polisi ambacho na chenyewe kimeshafika hatua ya rinta. Niwaombe wananchi wa Luchelele waige mfano wa wananchi wa Nyegezi kwa sababu inawezekana. Tukisogeza huduma za jeshi la polisi mpaka kule ndani ndani, yale matukio yanayosumbua yatapungua na hali ya maeneo yetu ndani ya wilaya, ndani ya mkoa itaendelea kuwa salama. Ndugu zangu, sisi jeshi la polisi tunafahamu kwamba sasa hivi tupo katika kipindi cha uchaguzi mkuu na kesho kutwa inakwenda kuanza kampeni za uchaguzi.
Ambazo zitafanywa na vyama vinavyoshiriki uchaguzi.
Potea haina shida. Kale kaalama kale sikapotea.
Ni wito wetu kwa wananchi wote kujitokeza kusikiliza sera za wagombea kwa amani, kwa usalama na kwa utulivu na kuzichuja. Lakini ni wajibu wananchi, tunawakumbusha waepuke matusi na ghasia wakati wa kampeni hizo.